Safi, vipi ndugu?
Mechi imeisha, mmeshinda na mpo kileleni mwa ligi, unazungumziaje?
Mimi kama shabiki na mwanachama pia mimi nishukuru kwa ushindi huu. Kwanza ni nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mechi ilikuwa ni tough sana. Imepromotiwa muda mrefu sana hii mechi kwamba Yanga atapotea, Yanga atafungwa, Yanga sijui underdog sijui hivi. Lakini ukijumlisha haya yote yaliyozungumzwa, lugha moja imeenda kuzungumzwa kwamba Yanga ndio timu kubwa hapa Tanzania, kwa sababu ukizungumzia mabaya yenyewe inakaa kimya tu inakuangalia. Kweli imewasoma Azam, imewaangalia wana madhaifu sehemu gani. Tumeenda kumaliza mechi kipindi cha kwanza, mechi imeshaisha kipindi cha kwanza kabisa, imeisha kabisa, lakini huruma ya wachezaji wa Yanga nao imewasaidia Azam pia.
Mchezaji gani ambaye wewe amekufurahisha au ukaonyesha kiwango bora zaidi?
Mimi nisemee tu kuanzia goalkeeper mpaka maforward wote wamecheza vizuri. Siwezi kumzungumzia mchezaji mmoja kwa sababu mechi tayari tushaishinda hii. Lakini kuna kitu ambacho kiko moyoni kwamba nimemuona pia Yakubu ambaye ana utofauti mkubwa sana, ambaye anaweza kudouble mpira kwa njia aina yoyote, na nisemee tu kwamba kama tungefanikiwa tukampa nafasi nzuri kabisa ya kucheza kila mechi, ana kitu cha kutuonyesha sisi wana Yanga.
Mpaka sasa mechi zilizochezwa Yanga mechi nyingi mnafunga goli moja moja, licha kwamba mnapata ushindi, pengine inakusumbua au nadhani tatizo liko wapi?
Kwa sababu sisi tulikuwa tuna timu tuliisajili ya wachezaji wengi. Kwa hiyo mwalimu naye ni mpya. Huyu mwalimu mpya maana yake kwamba anaenda kutafuta kikosi chake. Unapotafuta kikosi unaangalia pia unacheza ligi. Wakati wewe unacheza ligi pia unaangalia mwenzako anakufukuza vipi. Unajua ukitaka kumfukuza ukitaka kujua mbio za anayekukimbiza pia umuone akiwa nyuma yako. Umeelewa? Kwa hiyo mwalimu ana changamoto tatu. Changamoto ya kwanza kutafuta pointi tatu muhimu. Changamoto ya pili ni kutafuta first 11 yake, maana anayejua kabisa kwamba hii ni full squad yangu, nikiingia na timu ya aina yoyote lazima nitaanza na hii. Umeshanielewa? Lakini pia mashabiki wanataka matokeo, umeshanielewa? Kwa kuwa sisi tumepata matokeo, hatuwezi kujadili kwamba timu inafungwa goli, inashinda goli moja moja au inafungwa goli moja moja, hapana. Faida ya goli moja Simba analijua. Alicheza na Ruvu Shooting wakapata goli moja Simba kama unakumbuka. Wakacheza na Tanzania Prison wakapata goli moja kama unakumbuka. Kwa hiyo faida ya goli moja moja hata mtani anaijua vile vile.
Watani zenu wako Nigeria, unawapa neno gani?
Neno la kuwapa watani wangu ni kwamba jezi zetu zina ramani ya Afrika. Kwa kuwa jezi zetu zina ramani ya Afrika, ramani ya Afrika sehemu moja kuna Nigeria. Kwa hiyo tumewafikisha salama.
Nigeria ni hapa.
Tumewafikisha salama. Nigeria ni hapa kama unavyoona, Nigeria ni eneo iko eneo hili hapa hivi hapa. Kwa hiyo tumewafikisha salama na tumewakabidhi pale kwenye tukio hili.
Unawaombea au unawatakia matokeo gani kwenye mechi hiyo?
Kwa kuwa tushawafikisha Nigeria, tutajua hapo kitakachoendelea. Ila niwaambie tu kweli kwamba ili wawe safi lazima watengeneze beki nzuri. Kama beki ndio ile ile, tunaenda kuona aibu Tanzania tena. Haya, asante.